Viti vipya.
Ukiachana na ushindi wa wekundu wa Msimbazi Simba mabao 2-1, moja kati ya matukio ambayo makubwa yamejitokeza hapo jana ni matukio mara baada ya mchezo kutamatika, ambapo wachezaji ama pamoja na mashabiki wa timu ya CS Sfaxien ambapo walianza vurugu kwa refari mara baada ya kutokuridhishwa na maamuzi ambayo yameweza kufanywa mara baada ya wao kuweza kupoteza nyakati ambazo waliamini kwamba alama moja ipo upande wao, ndipo ambapo dakika za jioni kabisa zile za nyongeza Simba wakaweza kufunga bao la pili la uongozi na kuweza kuondoka na alama zote tatu muhimu katika huo mchezo. Vurugu ziliweza kutokea, mashabiki wa Simba wakaweza kujibu mashambulizi na wakaweza kuvunja viti, tunaweza kusema hivyo, wakaweza kung'oa viti vya Benjamin William Mkapa na kuvitumia kama silaha zao mbele ya mashabiki wa CS Sfaxien, kitu ambacho kimezua taswira mpya na tofauti. Sio mara ya kwanza matukio kama haya kujitokeza, lakini ni jambo ambalo tukitazama uwanja wa Mkapa bado upo katika marekebisho ambao yanafanyika kwa muda mrefu, kitu ambacho kimezuia hata timu zingine hizi kama Simba na Yanga kutumia kama viwanja vya nyumbani katika ligi za ndani, lakini uharibifu unaendelea kufanyika. Na taarifa kutoka Wizara ya Michezo kwa Mheshimiwa Kabudi ambaye ndio waziri mwenye dhamana ya michezo hapa Tanzania, pamoja habari na michezo hapa Tanzania, wameweza kutoa taarifa na kuamuru kwamba Simba waweze kuandikiwa barua ili waweze kulipa uharibifu wote ambao umefanywa na mashabiki wao, na hicho kitendo kimekemewa vikali kwa kile ambacho mashabiki wameamua kukifanya. Mwisho wa siku, unaona mashabiki wanapeleka hasara kwa klabu yao ya Simba ambapo watatakiwa kulipa viti takribani 256 ambavyo vimevunjwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tuambie nawe maoni yako kuhusiana na matukio haya ya nje ya uwanja ama mara baada ya mchezo kutamatika ambayo yanafanywa na mashabiki kwa kiasi kikubwa. Kulikuwa kuna ulazima wa mashabiki wa Simba kufanya hiki ambacho walichokifanya? Tujuze maoni yako, lakini kubwa tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.